Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Junior, I'm born again. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu and is a privilege. Na nashukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi. Salimia neighbor yako mwambie asante kwa kujitolea kama dhabihu iliyo hai. Mi sina maneno mingi. Tutaenda kusikia neno. And my topic today is realities of life. Vitu zenye huwa tunakuta, yani tuna experience ndani ya maisha yetu. And first tutaanzia katika kitabu cha Revelation verse 3, tusome hapo to 20 tuone venye inasema. I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him and he will with me. Si ndio? Mbona Yesu anasema niko mlangoni nabisha? Hutawahi msikia kwa mlango yako akigonga gonga. He is talking to us. Na anatuambia wakati niko mlangoni nabisha, anaongelea moyo wako. Aongelei people that are coming to church. No. Ananenea moyo wako. Anakuambia niko mlangoni nabisha. Hebu jiulize wewe mwenyewe. Moyo wangu kweli umefungulia Yesu? Kweli nimeokoka? Kweli nakujanga church? Kweli nafanyanga vitu zote? Lakini jiulize, je, mbona Yesu alisema na I stand at the door? Amen. Na ni vizuri kama Wakristo tujiulize, kweli am I really connected to Jesus? Amen. Am I really connected? Kuna nafasi inasema, sijui ni Ezekiel inasema aje, moyo wa binadamu ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. Kwa hivyo moyo wako unaweza kudanganya umeokoka. Amen. Moyo wako unaweza kudanganya you are connected to Christ but you are not. Si ndio? Na ni vizuri mtu ajiite kwa mkutano, ukitoka hapa after that uko manyumbani, jiulize, am I really connected to Christ? Si ndio? Tusome verse ingine inafuatana hiyo, tusome Matthew 7:21. Biblia inasema, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Si ndio? Ati si kila mtu anafanya nini? Who says me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Si ndio? Hapa ni Mungu anajaribu kutuambia aje? Si watu wote siku ya ile ya mwisho. Wengine tutakuja mbele za Mungu na sisemi ni sisi. You find unaambia Yesu, nilitenda mambo haya na kwa jina lako. Ni kweli nilikuja church. Ni kweli nilifanya mambo zote. But my heart, je, moyo wangu umekubali Yesu Kristo? Juu you can operate through gift. Si ndio? You can operate through gift. You can operate through gift of the Holy Spirit. You can cast out demons. You can talk with tongues. You can do anything. But wakati utaingia kwa Kristo, utastuka sana Yesu akikwambia wewe sikujui. Depart from me, you sons of iniquities. Hata, yani, sijui kama mna understand hii mambo. Kwa hivyo ni vizuri mtu akitoka hapa, uende kwa room yako peke yako. Hii ni maisha, usikubalishe ati nani anakaanga hivi, ati sijui I have a prayer partner, sijui nini, lakini nitakupea assignment. Enda kwa moyo, enda kwa room yako peke yako, in the secret place. Na ulize Mungu, je, Mungu wangu, je, am I connected to you or I'm lying to myself? Hizi ni realities of life that we face. Si ndio? Hiyo ni ya kwanza. Realities of life, ask yourself if your heart is open for Christ. Hiyo is a reality number one. Ya pili ni hii, ni saisema kwa our ile inaitwa home cell. Ya pili ni seasons. Si ndio? Hii ni seasons. As a believers, we must understand we operate with seasons. Si ndio? Wakati you, kama maisha yangu kama kijana, si ndio mimi ni kijana? This is my season. Hii ni season yangu ya ujana. Aya, tukiangalia wazee wamekaa hapa, hiyo ni season yao.
Na ni vizuri as a believers tujue everybody has a season. Na season ikaangi. Si ndio? Season huisha. Bible says wakati Joseph alienda Misri, God kulikuja season of harvest. Mungu akaongelesha huyo kiongozi, huyo the king Farao, akamwambia kutakuja season ya dryness, yani kutakuja season ya harvest. That a season. Na wakati ilikuja 7 years iliisha, si ndio? Si iliisha. Wakaingia sasa the season ya kukauka. Kulikauka kwote, dunia hiyo ya Israel na sijui nini ilikauka yote, because we must understand as a Christians we operate with seasons. Na usifikirie utakaa hapo milele. Idahosa was a man of God. Mamake alikufa. Alikufa, usikie mamake wakati alikufa, alisema, alikuwa mkutano sijui ni Amerika wapi, akaambia msijaribu kuzika mama yangu kama sijakuja. Na mama yake alikaa kwa room for 4 days na hakuoza. Wakati Idahosa alikuja, alisema, "Mam, niletee chai nikunywe." These are men that operated with power. Na mamake alimuita mara nne, na mamake ya mwisho akakuja. Hao ndio nakwambia watu they operated with a divine power. Na season yao ilifanya nini? Iliisha. As a Christians lazima tu understand everybody works with season. Hata nikatae junior, ati junior ati nitaishi milele nikiwa kijana, hiyo ni uongo. Kuna season yangu itafika, ifike ya kuoa, nimeingia kwa season nyingine. Itafika wakati season nyingine nikuwe mzee, nikuwe 50s. Ndio hiyo mimi 70s. Ndio hiyo mimi nimeenda. That seasons. Si ndio? Lazima tujue men, we operate with seasons. Si ndio? And tutasoma katika kitabu cha Ecclesiastes, si ndio? 1, 1 to 1, 4. Hebu tusome hapo hivyo. Aya, nani anasema aje huyu jamaa alikuwa anaitwa Solomon? One generation passes away, another generation comes, but the earth abides forever. Si ndio? Huyu ni nani anasema? Alisema, ukisoma hapo nyuma alisema vanities of vanities. Yaani bure bure, yani ni bure tu. Hii maisha ni bure. Riches ni bure. Alisema, na ni mtu alikuwa mtajiri. Hapa nakwambia vanities of vanity, says the preacher. Vanity is vanity, all is vanity. Si ndio? Lazima tu understand that we operate with seasons. Si ndio? Usiwaste maisha yako ukifikiria ati ushaiona wazee wenye wanakuanga kwa vijiji. Usikiange ule mzee alienda akakula raha, si ndio? Alienda akiwa kijana, akaenda sijui Mombasa, akaenda wapi, akakula miaka yake yote, alafu sasa ndio anarudi nyumbani kuambianga watoto, aliachia mama watoto, atusingi watoto matusi. Hiyo haiwezi shika. Uli waste maisha yako. Mtu angejua seasons, angejaribu kwenda kuwaste, angelea watoto wake. Kwa hivyo we must understand, usijaribu kama mzee, kama kijana, kama mtoto mdogo mwenye ako shule. Ujue utakaa hiyo shule milele. Hata mimi nilikuwa hapo, nilimaliza. Si ndio? Weka bidii. Kuna wakati utakuwa ukisema Mungu wangu, heri ningeeka. Juu hiyo miaka 4 uko secondary itaisha. Itaisha. Si Ruto alichaguliwa juzi? Next year ni nini? Ni election, si ndio? Kwa hivyo you must understand we operate with seasons. Na hakuna mwaka ati utaanza utamalizika, si ndio? Kuna mtu nilisikia alisema kuna kuanga na njia mbili maisha hii. Kuna watu hujiuliza kuna kuanga na njia mbili. Yaani mtu anasema siambiangwi. Yaani kuna mtu wenye wanasemanga siambia, siambiwa, anaenda anapatana na njia ingine, heri ningejua. Heri ningejua inanga rivers. Heri ningejua inanga nini? Rivers. Kwa hivyo when you waste your life, upate ile njia heri ningejua, sasa unatuambia heri ungejua na uli waste, sasa tufanye. Reality of life number 3.
Hii ni maneno, eh? Msikilize hapa, eh? You must be very careful. Si ndio? You must be very careful when you are speaking to someone. Si ndio? You must be very careful when you are speaking to someone. Jiulize hivi. When you speak to someone, wakati naongea na my brother here, aya, utasikia ile maneno inatoka ndani yake, there is spirit behind that words, si ndio? Kwa hivyo wakati unaongea na mtu kwa soko, kwa kila mahali huko katika kazi yako, ask yourself, what kind of a spirit is coming out of this man mouth or a girl mouth? Yani ujiulize ni spirit gani ina operate katika maneno ya huyu mtu? Because not everybody in street is a human. No, si kila mtu kwa street ni human. Utapata kuna mtu, unajua Bible says that we are the temples of the Holy Spirit. And when we are the temples of the Holy Spirit, we host Spirit of the Lord, si ndio? And when kuna watu sasa wenye wana host the spirit of darkness, ask yourself as a person, what kind of a spirit is coming out of this man mouth? Mbona huyu mtu ametanja hii maneno? Mbona huyu mtu ananiongelesha hivyo? Juu kuna watu wengine, this body has hosted even the spirit of serpent. Unaongea na nyoka. Unasikia mtu maneno yenye anaongea, unasikia hii ni nyoka inaongea hii. Wengine wamehostia lizard, spirit of lizards. We are living in last days. Na ni vizuri kama Mkristo jiulize, huyu mtu naongea na yeye hii maneno, je, ni spirit gani hii inaongea ndani yake? Because sometimes huwa tunapuuza. Mtu anaongea jambo, anakuambia jambo, unasema ai, huyu mtu ameongea aje? Ni vizuri to be very careful in these last days. Shetani ako kila mahali. Na ni vizuri sana nimewaambia mtu ajifunze ni spirit gani inaongea kwa huyu mtu. Is it a spirit of God or is a spirit of darkness? Because wengine ni manyoka zinatembea huko. Not everybody in street is a human. Some people are hosting spirit of darkness. Na utawahi spirit of, honor the spirit ya darkness kwa pale. It uses people. We are the temples. Mungu na shetani wanatutegemea to host, si ndio? Wakati ukiangalia maisha ya Yesu, kuna wakati Peter alikuja mbele ya Yesu. Sijui venye alimwambia. Yesu alimwambia nini? Toka mbele yangu we shetani. Rudi wapi? Nyuma. As a Christians, usikubali maneno yote mtu akuja akwambia ati oh, ati aka biashara kako sijui ai. Yaani mtu anakupuuza. Chunga sana, si ndio? Mwambie toka hapa ya shetani, enda na huko bana. Sinilete. Si ndio? Na usiogope. Tutasoma Matthew 12:34, 12:34. Tuone inasema nini. Aya, sikia inasema aje? Si imetuambia? How can you be evil, speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Si ndio? Mtu ako na mdomo tamu lakini moyo wake ni mcha. Ndio nakwambia you must be very careful. Maneno mtu anakutolea maneno hapo unajiuliza what kind of a spirit is the man hosting? Si ndio? Twende number 4. Inasema sijui ni nne ama ni ngapi. You must set yourself. Ambia neighbor yako you must set yourself. Like a moon set itself to reflect the sun from the right of sun. Si ndio? Si useme hivyo? You must set yourself as the moon set itself to reflect the sun of yani mwezi huwa unajiset. Si ndio? Mwezi huwa unajiset to reflect the light from the what? The sun. As a Christian, lazima you must set yourself. Si ndio? Set yourself to reflect the light of Christ. Si ndio?
Mtu ujieke vizuri, ureflect the right from Christ. Because ukikataa kujiset vizuri, kuna mambo itafanya nini? Itakupita. Na utajiuliza, nilipitiwa wapi? Ni wewe hukujiset. Si ndio? You must set yourself as a Christian, as an individual. Lazima ujiulize, hii hapa nimekaa kweli, am I going to reflect the right of Christ? Am I going to reflect these blessings? Am I going to reflect these prosperity? Yani nita reflect hii mwangaza kweli? Venye nimejiset, am I going to reflect? Si ndio? Mtu ajiulize hizi maswali. Hapa nimejieka, hii life naishi, am I going to reflect the right of Christ? Kuna hii verse nasemanga sana. When you pray with prayer, you become devil's prey. Si ndio? And chenye utajiset nayo ni ujiset kwa maombi. Si ndio? Mimi hata nikikuja nipate, tuseme ningekaa hii church, nipate prayer line ya hii church iko prayerful, mimi singekuja. Wallahi ningekaa pale na nitoke. Because I know without prayer man is useless. Kama mtu si muombaji, we ni useless, we ni bure. You must set yourself in prayer or becomes devil's prey. Si ndio? Yeah, mtu ajiset vizuri bana. Because ukikataa kuomba utapata some people will joke with your focus. Jiulize, je, am I lost? Am I lost? Kweli hii ndiyo purpose Mungu alikuja nifanye? Am I doing the right thing? Si ndio? Ukiangalia maisha ya Yesu, kuna kitu moja utarealize. Ukisoma Isaiah 53, hiyo usiweke. Kuna pale Biblia inasema Yesu ungemwangalia hivi au ungempenda. Yaani ungemwangalia Yesu hivi ungempenda, hakuwa anakaa kupendeka. But Jesus alikuwa anajua purpose yake. Now don't usikubali ati unajua sasa makosa yetu inakuangaje? Unajiuliza watu wanasemaje? Sijui nikifanya hii, sijui huyu nani atasemaje? No man cares about you. Hiyo ndio unafaa ujue. No man cares about you except Christ. Na kama mtu hana Christ ndani yake, you find, yeah, ata kudestroy bana. You must realize your purpose. Realize your purpose. Si ndio? Na ukirealize your purpose, nothing will stop you. Nothing will stop your success. Nothing will stop you in this world. Arise and shine, for the light of God has come upon you. Kwa hivyo kama uko na purpose yako, arise, si ndio? Shine on nations, si ndio? For your light has come and the glory of the Lord is risen upon you. Kwa hivyo as an individual, arise to your purpose, si ndio? Na nimewaambia usikubali mtu yote afanye nini? A pray with your focus. Mtu ajiulize aje, je, nikienda mbinguni na Yesu alikuwa niendee hapa, alikuwa anataka niendee hapa na mimi nilienda hivyo, sasa mtasikizana kweli? Kama ujui purpose yako ni gani katika hii ulimwengu, sijui sasa tunaelekea wapi. Sijui mtu aende in the secret place and ask God, God, I want to know my purpose, si ndio? Reality of life number 5 ama number 6. Chenye nitawaambia, the greatest gift God gave a man is gift of choice. Andika hiyo. Na ndio huwa inatufanya tukue miungu. Because ukiangalia chenye huwa kinatufanya tukae kama Mungu ni kuamua, si ndio? Ukiamua jambo we ni kama Mungu. Na that's why Bible says that we are gods, si ndio? Because we have the power of choice. Ng'ombe hainanga choice. Ndio unapata tunazilisha, tunafanya hiyo, tunazicontrol. Because juu sisi tunakaa kama Mungu, we have the gift of choice.
And as an individual, lazima ujiulize kama mwokovu, am I making the right choices in my life? Si ndio? Unajua nimekwambia sadaka yenye unaweza tolea Mungu zaidi ni sadaka ya obedience. If you cannot obey God na unamtolea, bado you are messing up with your life. Kwa hivyo the greatest gift you can ever give to God or offering is the offering of obedience. If you cannot obey God, you are doing nothing. Unajua kila mtu anajijua. Kila mtu anajijua. Kuna mambo you are unakataa kuobey Mungu but unatimiza mengine, mengine hautii. Sasa sijui hapo kutakuwa namna gani. But we jua sadaka unaweza tolea Mungu zaidi hii dunia ni obedience. And when you obey God, utatoa tithe, utatoa thanksgiving, utafanya vyote, utatembea katika maisha ya utakatifu, utafanya vyote. Ndio nimewaambia the greatest offering is obedience. Kama unaobey Mungu, utaobey, you will keep your body holy. You will give offerings, you will give tithe, all these things because you obey him. Ya sita ama ni ya saba. Sometimes consequences of sin, si ndio? Yaani hii yangu ni realities of life, vitu zenye huwa tunapitilia katika maisha. Ya pili ni consequences of sin. Na consequences of sin huwa haikei if you are born again, if you are not. There are things you can do in your life. Tuseme, when I say the consequences of sin, for example, ni Daudi, David, si ndio? Kuna mambo alifanya. David alifanya venye alifanya na bibi yenyewe na akaua nani? Huyo jamaa. Kwa hivyo wakati alifanya hivyo alirepent, si ndio? Na Mungu akafanya nini? Akamsamehe, si ndio? But there are things nataka mumaki. Kuna jambo unaweza fanya ndani ya maisha yako, uombe msamaha kwa Mungu na akusamehe, but you must face the consequences of those sin you did. Ni kama mtu hapa, for example, sijui, uende you sleep with someone with HIV, si ndio? Alafu uokoke na uko na HIV. Wakati umeokoka umepona HIV, si utaendelea kumeza dawa? Kwa hivyo hiyo ndio inaitangwa the consequences of sin. Amen. Kwa hivyo these are realities of life that we pass through. Yeah. Na mtu ujiulize kweli, hii jambo nafanya itaniletea consequences huko mbele, si ndio? Ya pili ni Musa. Siongereshe hiyo njua itoke mawe, na hasira zake akafanya nini? Akagonga. The consequences of sin of Moses zenye alipitilia, Mungu alimuua. Yeah, for example ingine ni Anania and Safira. Shamba ilikuwa yao, pesa ilikuwa yao. Hebu imagine ati shamba ni yako, pesa zenye umeuza ni zako, lakini unasema utapeana. Juu ya kudanganya, the consequences venye walidanganya Roho Mtakatifu, they died. Lakini wakati unasema utapeana, inageuka inakuwa ya Mungu. Kwa hivyo the consequences that Anania and Sapphira faced is death. Kwa hivyo as a believer, jua kuna kitu inaitangwa consequences of sin. There are things you can do to your brother or your sister. You face the consequences. I don't care. Mungu atakusamehe ni kweli, utaoshwa na damu, lakini you must face them. Si ndio? Be very careful. Enda kwa mtu mwenye ameua watu. Paulo hakukataa kuoa juu ati alikuwa anapenda Mungu sana. Ni damu ya watoto wenye alimwaga. Innocent blood. Aliua. Mbona he faced the consequences. Alikaa bila kuoa miaka yake yote. Ni ya 7. 7, they are sin into death. Amen. These are realities of life.
Kuna dhambi unafanya unakufa, my friend. Kuna dhambi unaweza fanya, you be condemned eternally. Hapo hapo. Hata si kesho, hapo hapo. Tuwekee Matthew ngapi sasa? Matthew 12:32. Tuone Yesu alisema namna gani. Anyone who speaks a word against the Son of Man, it will be forgiven to him. But whatever speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, either in this age or in the age to come. These are realities of life. Na hutawahi ona Roho Mtakatifu akikuja ndiye huyu Roho Mtakatifu. No. Roho Mtakatifu, kwanza niliwaambia we host Holy Spirit. We are the temples of the Holy Spirit. Wakati unaona tuseme for example our mom here, unajua ana host Roho Mtakatifu. Wakati unaongea kinyume yake na hujui. Tuseme mom sijui hayuko hapa lakini mom ako pale, si ndio? Yeye hajui. He hosts the Holy Spirit ndani yake. Wakati unaongea kinyume yake, sio yeye unaongelea. Unaongelea Roho wa Mungu. Usiende ukiongelea mawatumishi wa Mungu. Usiwahi, heri unyamaze. Wacha mtu afanye sarakazi zake. Lakini unaambia Mungu nisaidie. Pima roho ni roho gani inatumika ndani yao watu. Usiende ukiongaongea ukondemiwe milele. Ukisoma hii hapo juu ni watu walikuwa wanaita Yesu shetani. Ni watu walikuwa wanamdhihaki Yesu. Na Yesu ndiye akasema hii, if anyone speaks a word against the Son of Man, it will be forgiven him. But whoever speaks against the Holy Spirit, it will not be forgiven. Unasikia hii statement? It will not be forgiven. Na si watumishi tu, even your brother. Sijui ukiangalia hao wazee wako hapa, they host Holy Spirit. That's why they are here. Wakati unaongea against your brother, hauongei yeye, unaongelea Roho wa Mungu. Si ndio? Lakini sijasema muende mkikosea watu juu utaongewa. Ukikosea watu utaongewa. Amen. Lakini kama watu wanakuchukia bure, jua they will be condemned forever because you host the Holy Spirit. Kwa hivyo as a Christians, tuchunge hii mdomo yetu isije ikatupeleka he. Ya pili ni non-respecting your parents. Vijana na watoto, kama utii baba yako na mama yako, you will be condemned forever. Kama huwezi mtii mzazi ambaye alikuzaa wewe mwenyewe, you will be condemned. You shall, hata utakufa wewe. Si ndio? Kwa hivyo vijana mwenye mko hapa na wenye wazazi wako hai, please respect your parents. Hata akiongea aje, mbona we? Lakini acha niwaambie, ukikataa kuobey parent wako, je, utaobey Mungu? Kwa hivyo moyo wako ni mdanganyi? Ni mdanganyifu, unakudanganya umeokoka na hujaokoka. Kama umeokoka, utatii wazazi wa nani? Wako. Na wazazi wako si wale wako nyumbani peke yake. Kama mimi niko na hapa Muthatari, kuna mzazi wangu wako hapo. Kwa hivyo watu wenye nakuta hapo tunaongea na wao are my parents. Kwa hivyo you are respect or you be condemned forever. Na your age will be cut. Yani age yako it will be cut short, ndio? Ya tatu, nini huwa ina trigger spirit of death? Wenye mko hapa, wazee na wamama, yenye huwa ina trigger spirit of death, please achana na bibia wenyewe. Achana na bwana ya wanani? Ya wenyewe. Because Biblia ikisema this man, when a man and woman comes together they become what? One body. Alafu sasa wewe umeanza kujiingilia watatu, Mungu atakukodem. Usifikire ni mchezo, si ndio? Aya. Tusome 1 Peter 4:17. Aya. For the time has come for judgment to begin at the house of God.
And if it begins with us first, what will be the end to those who do not obey the gospel of God? Huyu ni Mungu anasema. Judgment itaanza wapi? Kanisani. Kwa hivyo, as a believers, for the time has come for the judgment to begin at the house of God. Tuende Isaiah 49 verse 15. Can a woman forget a nursing child and not have compassion to her son of her womb? Surely they may forget, yet they will not forget you. Mungu anasema mama anaweza sahau na watoto wake wenye alizaa katika tumbo yake. Hebu enda 16. I have inscribed you on the palms of my hands, your walls and continually before me. Ni Mungu amekuweka mikononi mwake. Kwa hivyo as a believer know that hata watu wakusahau, these are realities. Hata watu wakusahau ndani ya maisha yako, jua kuna Mungu ambaye is a supreme God. Yesu akisema, tuseme ule judge ule anaitangwa Martha Koome, akisema nimekufunga, ni anaendanga kukufunga? Yeye amefanya nini? Yeye amesema, but all things are align. Vitu vyote vina align. Utachukuliwa hapo kama utarushwa kwa njera na ukae huko. Lakini si yeye amefanya nini? Amekufunga. Kwa hivyo we serve a supreme God. When he commands, things align. Si ndio? Kwa hivyo as a believer tujue Mungu hajatufanya nini? Hatawahi tusahau, na akiamua vitu zote will align to the plans of God. Unajua makosa yetu as a Christians, hatujui Mungu ni nani. Hebu tuwekee na Nahum 1:3. Nahum 1:3. Hapa Mungu anasema aje? That God is slow to anger but greater in power. Hebu enda number 4. He rebukes the sea and makes it dry, and dries up and all rivers. Yani ati Mungu ni mkuu kwa nguvu. He rebukes the sea, sea dries. Kuna pahali inasema even mountains shakes for him, hills melts. Amen. Ndio hiyo. The mountains quakes before him and the hills melt away. The earth trembles at his presence. The world and all who live in it. Huyu ndiye Mungu tunayetumikia, si ndio? Kwa hivyo usimdharau. Mungu ni mkubwa. He is greater in power. He rebukes mountains. Hizi milima hizi unaona huku zinatetemeka kwa ajili yake. Hills melt, ina melt venye kando huwa ina melt. Oceans dries. Bahari inakauka because of his power. Kwa hivyo when I say that Jesus is the supreme God, when he says yes, all things will align. Si ndio? Vitu vyote zita align. Kwa hivyo as a believer, set yourself as the sun, as the moon sets itself to reflect the sun, the light of the sun. Kwa hivyo when you set yourself to Christ, you shall reflect the light to Christ, si ndio? Now you become an unstoppable, si ndio? Mungu awabariki na watende mema. Time yangu imeisha.